Kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Kutoka Mahakama Kuu ya Tanzania, Masjala Ndogo ya Dar es Salaam, mahali ambapo kesi inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Tundu Antipas Lissu inaendelea mahali hapa. Imeahirishwa leo Ijumaa Oktoba 24 mwaka 2025 hadi Novemba 3 mwaka 2025. Sasa kutoka hapa mahakamani, mimi ni Ulwe Rajab Ulwe. Kesi hiyo imeahirishwa kufuatia ombi la Jamhuri lililowasilishwa mahakamani hapo likieleza kuwa leo ilitakiwa wamlete shahidi wa nne aanze kutoa ushahidi wake baada ya ule wa tatu. Lissu alionekana kupinga vikali hoja hiyo akidai kwamba hiyo ni janja janja ya Jamhuri kutaka aendelee kukaa gerezani hadi uchaguzi mkuu umalizike. Hivyo akaiomba mahakama kuendelea na kesi hiyo leo au mahakama impatie dhamana aende nyumbani. Katika uamuzi wake mahakamani kupitia jopo la mawakili watatu wanaosikiliza kesi hiyo wamesema kesi inayomkabili haina dhamana na kwamba suala la kuomba hailisho kutokana na changamoto la mashahidi linakubalika kisheria, na ikizingatiwa kuwa tangu kesi hiyo ianze hakuna siku ambayo Jamhuri imeshindwa kumleta shahidi. Jamhuri imeshindwa kumleta shahidi. Na sasa nakuletea video hii ya Tundu Antipas Lissu alipotolewa kizimbani.
Mwenyezi Mungu akutie nguvu. Tunakuombea. Mwenyezi Mungu akutie nguvu.
Baba inamfurahisha. Inamfurahisha. Bado kidogo. Bado kidogo.
Mwambie Nation aje gerezani. Nation aje gerezani.
Nation nitamwambia, Nation nitakuja gerezani. Tunakuombea. Don't worry.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.